Bana, kulikuwa na kesi ya utata kiasi kuhusu mtu na mkewe ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Nimeitwa kwenda amua kesi, lakini kesi kidogo imekuwa na utata. Mwanaume mwenyewe si mweusi sana, si mweusi sana. Mwanamke ni mweupe, ni mweupe. Sasa akapata ujauzito, akazaa mtoto, mtoto ni mweusi. Anasema hapana. Akaniita yule ankoli, anasema, "Anko, hebu njoo, huyu mtoto si wangu. Huyu mtoto mbona ni mweusi sana, mamake mweupe na mwenyewe mweupe mweupe kiasi, na huyu mtoto mbona mweusi sana?" Kamwambia hebu tumuulize huyu. Akasema hapana, oh sijui nini, oh labda sijui karithi kwa nani. Kumbe bwana mwanamke ni mweusi, ni anajibleach, anajipodoa, anajichubua mno, anajichubua kupita kiasi. Unaona sana. Sasa hapo ndo palianza tatizo, kumbe mwanamke mweusi ti, eh? Yale ni mapodozi, vidonge. Sasa kwa hivyo jamaa, tafadhalini wanawake, mnapendwa rangi zenu mlizo nazo, mtapendwa nazo. Hii hali ya kujichubua achaneni nayo, mnajichubua mno, mnaleta ugomvi kwenye ndoa, mnaleta ugomvi kwenye ndoa. Kwa hivyo langu nasema baki na rangi yako, kujichubua kwa nini? Mnaleta utata kwenye familia. Ona kesi sasa mpaka imefikia kwenda DNA sasa ya nini yote, kumbe unajichubua. Sikubali tu wewe ni mweusi, eh? Kubali wewe ni mweusi, acheni kujichubua, badilikeni, tunawapenda venye mko.